Mnaendeleaje? Kama kawaida, Daktari Wema naenda kutengeneza hii dawa ya kitunguu. Kama unajua mtu alikukosea. Watu tumerogwa sana, watu tumerogwa na anayekuroga humjui, hujui ni rafiki yako, hujui ni mtu wa familia, hujui ni jirani, hujui ni bosi wako, hujui ni mfanyakazi wako. Sasa hii dawa itengeneze, kama ni watu wa familia, kuisha. Usije ukanilaumu Wema, hii dawa nimekupea kwa roho safi, nimekupea bure. Una mtu anakuhangaisha, anahangaisha maisha yako, umeteseka, umerudi nyuma, hauna mbele, hauna nyuma, nyota yako yalichukua, umechezewa. Yaani unajiuliza, mimi Mungu nilifanya nini? Sasa fanya hicho kitu kama unajua kuna mtu alikuroga. Unatesekea nje, unatesekea kwa ndoa, lakini ulirogewa. Kama ni mtu wa familia, basi nitafutie hivi vipini 12 hivi hapa, kitunguu cha kawaida. Basi popote utakuwa, uwe kwa kichumba chako, uwe wapi, uwe kwa gari, uwe kwa nini, haza sema kwa majina naitwa, kwa mfano naweza nikasema yangu kwa majina, niseme kwa majina naitwa Wema Hamis kutoka hapa na hapa. Niko hapa nalia, nahangaika na maisha, nahangaika na dunia, sina boma, watoto wangu wanalia, mke wenzangu aliniroga, alichukua bwana wangu akaniroga, sasa sina mbele sina nyuma. Yoyote aliyekalia maisha yangu, yoyote aliyekalia future yangu, yoyote aliyenitumia uchawi, nataka ahangaike tena ajilete. Nimuone. Nakumbuka siku ya kwanza, unajua watu wa TikTok wenyewe ni wakukumbusha kila wakati. Niliwaambia kitunguu unakiweka chini ya socks, unaona adui yako. Sasa hii ni ya kuleta adui yako mwenyewe, akaja anahangaika, anatapika damu, anajikojolea, anakuelezea kwa nini anakuhangaisha, kwa nini anakuroga, kwa nini anakutesa, kwa nini maisha yako ameyafinya hivyo, yani ukawa kitu cha kuchekelewa, ukawa kitu chenye hakina maana, ukawa kitu yani mtu mwenye alikuwa na pesa, pesa zikaisha, ulikuwa na magari, magari yakaisha, ukawa na biashara, biashara ikaisha hivyo, lakini aliyekufanyia hivyo umjui, una biases, hujui ni fulani, hujui ni jirani, hujui ndio ulikuwa nao, sijui ni marafiki. Sasa huyo kama unajua, kama hujui nani alikufanyia kibaya, ulijenga nyumba, nyumba ikaishia hapo, pesa zikakosa completely, kazi ukafukuzwa kazi, unanielewa? Sasa dunga hivyo useme aliyeniroga simjui na sina ubaya na mtu na sijawahi fanyaga mtu kibaya, nataka nijue huyu mtu aliyenifanyia vibaya, nataka ajilete ye mwenyewe, aja anahangaika, aja anajikojolea, aja na anatapika, kama ni kutapika damu atapike damu. Sasa kama ni watu wa familia, sasa si utakuwa mchawi leo? Eh? Acha muone kwa nini wewe unafanya nini? Kwa nini wewe unarogewa? Kwa nini wewe ulirogewa? Kwa nini wewe ulifanywa vibaya? Yaani mambo yako yameenda hivyo, vitu vyako vinaenda kombo kombo. Na viana vipindi navyovipanga hivyo, sema kama ni mtu anatoka familia yetu, toka nyumbani kwetu, anatoka penye nilioleka, anatoka wapi, nataka ajilete mwenyewe. Sasa hivi vipini nadunga kwa roho yake, nadunga kwa roho yake, nadunga asira asikunywe. Sasa akiwa anakuja mbele yako kukwambia kwa nini alikuroga, atakuja atakuwa anasikia ukidunga unadunga kwa roho yake. Vipini viwe 12, unavielewa vizuri. Ukimaliza kuvidunga hivi, nitafutie sehemu ukalishe hivi tena, make sure hapo penye utakalisha kuwe na maji. Sasa wewe utaweka wapi? Sijui utaweka nje, sijui utaweka kwenye kibuyu, sijui kwa nini, lakini kuwe na maji. Hata lala, hata kula, hata kunywa. Basi maisha yako ameyangaisha, amekusumbua, ataanza kusumbuka, ataanza kulia, atasikia kifua kinawaka moto, atasikia vijitu vinamdunga dunga, masindano yanamdunga dunga. Haya, mkae.